Msanii mashuhuri wa Marekani Kanye West amefungiwa akaunti yake ya X, zamani ikijulikana kama Twitter, baada ya kutoa matamshi ya chuki dhidi ya Wayahudi, ubaguzi wa rangi na dharau kwa wanawake. Elon Musk, mmiliki wa mtandao huo wa kijamii, ameuthibitishia umma kwa kuandika kwenye akaunti yake, hautakuwa tena na uwezo wa kuona akaunti ya Kanye. Kanye mwenye umri wa miaka 47 alizua utata zaidi jana Jumapili Februari 9 mwaka 2025 usiku wakati wa fainali za Super Bowl kwa kumkejeli mpinzani wake wa muda mrefu mwanamuziki Taylor Swift, huku akiongeza matamshi zaidi ya chuki dhidi ya Wayahudi. Licha ya kumshukuru Elon Musk kwa kuruhusu kutoa hisia zake kwenye mtandao wa X unaomilikiwa na Musk, mfanyabiashara huyo alifunga akaunti ya West na kusema kutokana na alichochapisha, akaunti yake sasa imeainishwa kama NSFW, not safe for work, hutakiwi kuona hilo tena. Katika chapisho lake la mwisho usiku huo, Kanye aliandika, natoka kwenye Twitter, namshukuru Elon kwa kunipa nafasi ya kutoa maoni yangu. Imekuwa ni jambo zuri kutumia dunia kama ubao wa mawazo. Napenda wote mlionipa nguvu na kunisikiliza. Tutakutana tena. Habari njema na usiku mwema. Licha ya utata huo, Kanye alisisitiza kuwa yuko katika hali nzuri kiakili, akidai kuwa kauli zake zilizoshutumiwa vikali kuwa za kibaguzi, zenye chuki dhidi ya wanawake na zenye uelewa finyu zilimpa utulivu wa nafsi baada ya kuzitoa. Kuhusu Taylor Swift, Kanye alituma ujumbe wa kuhoji ushawishi wake katika tamaduni za kisasa. Kama ni kuhusu tamaduni, kwa nini tunaruhusu Taylor Swift kuimba wimbo kwenye TV kuhusu kumshusha mwanaume mweusi na kumshtaki kwa mambo yanayoweza kumharibu maisha? Kauli hiyo ilionekana kumrejelea Taylor Swift aliyekuwa akicheza wimbo wa Kendrick Lamar Not Like Us, ambao ni matusi kwa Drake kwenye tuzo za Grammy wiki iliyopita. Hata hivyo, Kendrick Lamar hakuepuka shutuma za Kanye ambaye alimshambulia kwa kusema Kendrick anatumiwa na hawa wazungu na Wayahudi na mimi pia. Mbali na hayo, Kanye alizindua tangazo la ajabu la Super Bowl kwa ajili ya chapa yake ya mavazi Yeezy ambalo liliwashangaza wengi. Kipande hicho kifupi kilichorekodiwa kwa simu yake iPhone kilionekana kupigwa akiwa ofisini kwa daktari wa meno. Alidai kuwa alitumia bajeti yake yote ya tangazo la Super Bowl kwa meno mapya na hivyo kulazimika kutumia simu yake kurekodi tangazo hilo. Nilitumia pesa zote za tangazo kwa meno haya mapya, alisema Kanye huku akitabasamu na kuvaa miwani ya jua. Kwa mara nyingine tena nililazimika kurekodi kwa iPhone, kisha akamaliza kwa kusema kwa utata am am am. Nandenews.com.
Phone. Go to Yeezy.com.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.